Sisi kama kampuni ya OK Electrical and Electronics Services Limited, makao makuu yako Dar es Salaam, lakini kwa kanda ya magharibi ofisi zetu ziko Tabora, na tunahudumia mikoa minne kwa kanda ya magharibi ambapo ni mkoa wa Kigoma, Katavi, Tabora pamoja na Shinyanga. Kwa upande wa Tabora tuna wilaya nne: wilaya ya Sikonge, Uyui, Urambo pamoja na Kaliua kwa mradi huu wa Uviko 19. Mradi huu unafanya kazi ya kusogeza huduma kwenye vituo vya maji na vituo vya afya. Kwa upande wa Urambo, especially kijiji cha Itebulanda, tumepata huduma kusogeza kwenye kituo au chanzo cha maji ambacho kipo kijiji cha Itebulanda. Na sisi kama OK tuna desturi yetu sisi tumejiwekea namna ya utunzaji mazingira sana sana, na pia kutoa huduma katika vituo vile ambavyo vinahitaji sana huduma, kwa mfano vituo vya afya, especially kitengo cha watoto yatima wale ambao wanahitaji sana msaada, na vile vituo ambavyo vinalea wenyewe watoto yatima. Na pia tumejikita zaidi kwenye swala la utunzaji mazingira, hasa hasa upandaji wa miti. Kwa hapa tutafanya huduma ambayo tunasema huduma rafiki katika mazingira ni namna ya upandaji miti. Kwa hiyo tuna miti hii ambayo inaitwa miti maji. Jina halisi sana inaitwa miti maji. Na tunafanya zoezi hili chini ya taasisi moja ambayo inaitwa Maliasili. Nafikiri wote tunawafahamu Maliasili. Kwa hiyo miti hii tumepewa kwa kushirikiana na taasisi ambayo inaitwa TFS, Tanzania Forest Service Agency, wakala wa misitu Tanzania. Kwa hiyo miti hii imetoka Tabora, kitalu cha Igombe. Kabla hatujaanza kufanya kazi hii, tulipenda tushirikiane nao, lakini kulingana na majukumu kuwa mengi, tumepewa mtu kutoka pale Urambo, lakini tumefika pale imekuwa ngumu kwa sababu ya majukumu na watu kuwa kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukapewa go ahead ya kufanya kazi pamoja na watu wa Itebulanda wenyewe. Tunashukuru tupo na kiongozi wa chama, tunashukuru tupo na mtendaji wa kijiji na viongozi wengine, viongozi kutoka kijiji na kitongoji pia. Tunashukuru na wananchi wengine. Kitu cha pili, tungeenda moja kwa moja kwenye swala zima la uelimishaji, hatua za upandaji miti hii. Kitu cha kwanza, katika miti hii tumeangalia kwanza, tumejifunza tabia ya miti. Miti hii ina uwezo wa kukaa sehemu yoyote, kuishi sehemu yoyote ile, kikubwa tu ipate maji. Kwa sababu wakati wa uandaaji imetumiwa mbolea pamoja na udongo ambao unatoka kwenye kichuguu, ambao asili yake kubwa una madini ya kutosha na pia una asili au samadi, mbolea samadi ya kutosha. Kwa hiyo miti hii si lazima wakati wa kupanda upandie mbolea, isipokuwa tu dawa kuu na tiba kuu ni maji. Kwa hiyo miti hii hapa tutaipanda pasipo na mbolea, lakini tutaiweka maji mengi, ambapo maji hayo ndiyo yatakuwa yanasapoti mbolea iliyopo katika boksi lake. Kwa mfano, mti huu hapa una mbolea ya kutosha ndani na una udongo asilia ndani. Kwa hiyo ukiwekwa katika shimo lake na ukawekwa katika maji ambayo ni mengi, una uwezo wa kuchipua vizuri na kukaa katika afya yake ile ile, usiharibike. Haya. Kitu cha pili, wakati wa upandaji mti huu tutaweka maji ya kutosha. Watu watajiuliza, kwa nini tunapanda kipindi ambacho si msimu wa mvua? Je, itastahimili? Kila mtu lazima awe na swali hilo. Jibu ni kwamba ina uwezo wa kustahimili. Kwa nini? Kwa sababu tumetumia teknolojia asilia ambayo teknolojia hiyo haitumii gharama kubwa. Tumetumia dumu hili la maji ambalo mtu una uwezo wa kuliokota na ukalitunza maji. Maji haya yanaweza kutumika ndani ya siku 3 mpaka siku 5. Kwa nini? Kwa sababu tunatoboa Tobo dogo sana kwa kutumia msumari. Msumari huu hapa tunautoboa. Huu ni misumari ambayo inaitwa unel, tunaichukua pale, lakini unaweza kutumia msumari wowote ule au kitu chochote chenye ncha. Tobo lake liwe dogo. Kwa nini? Kwa sababu ukiweka tobo kubwa maji yatoka mengi. Ina maana utakuwa unafanya kazi ya kujaza maji mara kwa mara. Kwa hiyo unatoboa tobo dogo. Tumetoboa katika eneo dogo tu, tumetoboa. Wakati wa kutoboa, baada ya hapo unainamisha. Kisha inamisha, unakuta maji yanatoka. Unaona yanavyotoka maji kidogo kidogo. Hivyo basi hili chupa inazamishwa katika lile shimo na ile inafukiwa. Ikishafukiwa katika eneo hilo, maji yatakuwa yanatoka kidogo kidogo. Ina maana katika lile eneo ambalo mti huu tumeuweka hapa, tulipoweka hapa, unakuwa unapata maji muda wote, si usiku si mchana, kwa siku tatu. Halafu baada ya siku tatu tena au siku nne, ukija kuangalia ukakuta maji yameisha, unaongeza maji mengine. Kwa hiyo inakuwa imekupunguzia muda wa wewe kila siku kuja kumwagilia. Nafikiri teknolojia hii ni rafiki kwa kila mtu, ambao ni sawa hata wewe unaweza ukafanya teknolojia hii hata nyumbani kwako, ukapanda mboga mboga na nini. Hii ni teknolojia ambayo tunaiita kwa kitaalamu sana tunasema water drop. Yaani inatoka kama drop, ile drip hivi, ti, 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 anatoka vile. Kwa hii inakusaidia wewe kumwagilia kwa kirafiki na kutumia maji kidogo. Unatumia maji kidogo lakini kazi inakuwa ina ubora zaidi. Nafikiri elimu ndogo hii inakuwa imetosha sana. Faida ya upandaji miti hii, kwanza tunaonyesha ishara kwamba tumeipokea miradi kutoka serikalini kwa mikono yote miwili. Kwa kumshukuru mama, kwa kumshukuru rais wetu, tumepokea miradi hii kwa mikono miwili. Sisi kama OK Electrical, mkandarasi pekee ambaye ndiye anafanya kazi na anapenda kujitolea kwenye swala zima la utunzaji mazingira. Ndiyo maana tupo bega kwa bega na Wizara ya Maliasili, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mazingira pamoja na Wizara ya Nishati kuhakikisha kazi zetu tunazozifanya huwa tunakata miti baadhi kwa ajili ya kupitisha laini zetu za umeme, lakini bado tunakuja kutunza mazingira. Utunzaji wetu wa mazingira hasa hasa tunapanda miti sana. Hiki kitakuwa ni kijiji cha kwanza kwa mkoa wa Tabora kama kijiji cha maonyesho, lakini tuna vijiji zaidi ya 50 ambavyo tutafanya kazi hii. Kwa maelezo mafupi hayo, nafikiri naweza nikawa nimeeleweka. Nashukuruni sana.
Kwa majina naitwa Stefano John Kapuga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Itebulanda. Kwanza tu nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ni jemadari mkuu wa kujua watu na rasilimali zao na mahitaji yao ni nini. Hili shirika au kampuni iliyotuletea hii miti ya kupanda kama zoezi la awali la hamasisho kuu. Pamoja tumepokea na mradi wa maji ambao uliopo hapa kijijini wenye gharama kubwa. Kijiji cha Itebulanda kimekuwa ni kijiji cha mfano, hakuna mradi uliokaa chini hata siku moja. Na hakikisha kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na wananchi kwa ujumla, hii miti tutaitunza kwa dhati. Labda ninapenda niulize swali fupi. Mwananchi akitaka hii miti kuipata anaipata kwa njia ipi? Maana unapohamasisha kuna maswali ya kukuuliza watu.
TFS Urambo, hii miti inapatikana TFS Tabora, ila utapoenda Urambo pale TFS utapatiwa miti bure kabisa. Gharama yako ni usafiri na kwenda kuichukua, na utapoichukua hakikisha miti hii unaitunza ili iweze kukua, maana kuna watu wana kawaida wanachukua miti afika anaitelekeza.
Christopher N. Chumbo ni afisa mtendaji wa kijiji cha Usisya. Changamoto tulionayo ni wafugaji, lakini najizatiti kuwa na ulinzi na nina askari wa MGN Mgambo tajiri mmoja au anakuja kuchunguza hapa jinsi miti inavyoendelea ili kuepukana na uharibifu wa mazingira haya. Lakini naahidi nitayatunza mazingira haya kama sera inavyozungumza, kata mti, panda mti.
Kwa mimi, kwa ushauri wangu, kwa ushauri raia wenzangu au wananchi wenzangu, sehemu iliyopandwa miti hii inahitajika isiguswe na mifugo au na kitu chochote.